Ee Mungu Baba, nakuja mbele zako mimi mwanao Baba, nahitaji msaada wako Jehova, nahitaji huruma yako Baba. Bila wewe siwezi Mungu. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu Baba, wewe ndio uliniumba Baba ili nikutumikie wewe Jehova. Naomba unisaidie Baba, angalia familia yangu Baba, usiku na mchana tunapambana Jehova, hakuna kutusaidia Jehova. Angalia mimi na familia yangu, angalia mimi na kakangu Yesu, hatuna msaada zaidi yako Baba. Wewe ndio kila kitu katika maisha yetu Baba. Angalia Baba, tuna wazazi, tunakutegemea wewe Jehova. Wewe ndio kila kitu katika maisha yetu Baba. Naomba utusaidie Baba, msaidie kakaangu kwa alipoenda kutafuta riziki Jehova, aweze kusaidiwa, aweze angalau atapata chochote kitu tuweze kuja kula katika hii familia Baba. Najua wewe ndio Mungu wa wote, hujawahi kumtupa mtu hata siku moja Jehova. Naomba unisaidie baba yangu, naomba unisaidie Mungu wangu. Leo niko mbele zako Baba, nanyenyekea mbele zako Jehova, angalau siku moja na sisi hapa katika kijiji hichi tuweze kuheshimika Baba. Naomba unisikilize Baba, wewe ndio kila kitu katika maisha yangu Baba, na mimi nikisema amina. Damu ya Yesu ni ngome yangu, niamkapo ina.
Dada. Dada. Vero. Vero.
Abe.
Za saizi.
Sawa, shukuru.
Hivi Vero, utaelimika lini wewe? Nilishakwambia ni marufuku kuwa unafanya maombi. Kila siku unalia na shetani na mkanyaga shetani. Huyo shetani leo miaka mingapi unasali? Huyo shetani na maana hafagi. Nisikilize dada yangu. Sihitaji unafanyia hapa nyumbani maombi. Kama ni shetani kamkanyagie kanisani kule. Sio hapa. Unanielewa kwa makini?
Kakaangu, kumbuka Mungu ni wa wote. Maombi hayo unayoyaomba, ipo siku tu Mungu aliye juu atatubariki. Maisha yetu tunayoishi kakaangu, hatutaishi tena.
Nisikilize dadangu, sawa? Mimi sihitaji unifariji kwa maombi yako. Kwani wakati kabla maombi hayajawa mimi sikuwepo? Naomba uniheshimu. Na sihitaji kusikia tena habari za maombi. Siku nikikuta unapiga maombi hapa, hey, utanijua kama mimi ndiyo Kabegi.
Hata wa matajiri kakaangu walipitia maisha haya, hawakuzaliwa na pesa. Kwa hiyo ukimwamini Mungu naye mwamini mimi, natumai tukiungana kakaangu kutumikia Bible tutavuna mema kakaangu.
Unaniambia nini? Endelea kutumikia upumbavu wako unaoamini, ila sio mimi kunishawishi kwenye hayo mambo. Unanielewa? Mimi na dini yako ni vitu viwili tofauti, na ikiwezekana nitakufukuza hapo katafute kwingine kwa kuishi. Kwa nini unielewi dada? Una upumbavu gani unaokusumbua? Ah, alafu mimi habari zako mimi sitaki kuzisikia. Naenda kutafuta unga kwa maana kumkanyaga shetani. Una akili wewe?
Samani kakaangu,
Toka hapa. Samani kaka ya nini? Toka hapa.
kumbuka.
Ah. Alafu niheshimu ujue.
Sawa, haya ni mapito tu. Sitaacha kumwamini Mungu aliye juu, sitaacha kumlilia yeye. Hakuniumba kwa makusudi kakaangu, bali aliniumba nimtumikie. Nitashika Bible hii mpaka mwisho wa tena na damu yangu. Natumai Baba atanisaidia, nitashinda yote. Mungu Baba, natumai ipo siku hatutaishi tena kwenye nyumba, tutaishi maisha mazuri kama wanavyoishi wengine. Hata Lazaro alizarauliwa na tajiri, lakini alipokufa alikuja ukiti kwako juu Baba, alikula mema ya nchi. Kwa hiyo natumai hata mimi na kakangu Kabegi ipo siku Veronica mimi na kakangu Kabegi tutafaidi tu mema ya nchi Baba. Asante Jehova,